Ni lazima tutoe shukrani kwa Mungu kwa kutupea uhai na nafasi kama viongozi na wananchi tukae pamoja. Wale wanenaji wote kuanzia wajumbe wa County Assembly wameongea vizuri, speaker wetu, wale viongozi ya wamama, senator pamoja na Excellency our governor wa Tana River. Nami nitasisitiza tu moja tu nikisema, nyinyi wananchi na viongozi mshikane pamoja, muwe kitu kimoja, mshikane tu hivyo. Sisi sio wanasiasa, watumishi wa umma. Kazi yetu ni kuja huku kwenu Tana River na kushikana na nyinyi, kusaidia nyinyi ili miradi zenu za serikali kwa wananchi hawa yatimie. Hatuna kazi ingine. Katika ile mpangilio yenu watu wa Tana River, mkiwa na viongozi wenu wakiongozwa na gavana, katika ile mpangilio mumeweka, muhakikishe mkitaka kufika mbali muunge mkono, muunge mkono. Kama kuna kasoro wewe mwenyewe binafsi na umeona kuna kitu ungetaka kurekebisha, kwa njia ya heshima na unyenyekevu, kuna utaratibu ya kutatua hiyo, ili miradi zenu. Nyinyi ni county 47, counties in Kenya ni 47, nyinyi ni mmoja wa wale. Mahali penye wananchi hawana mafutio, hawafutani kimiradi, wanaenda mbio sana. Mahali penye kuna mfutano, kazi haifanyiki na chuki inamea katika hiyo eneo. Kama county commissioner, kwa hiyo muda nimekaa hapa, nimeona tumekuwa na tatizo kidogo, lakini Mungu ameingia. Naona mioyo ya viongozi na kila mtu sasa tunaelekea katika safari ya kujenga Tana River. Kwa hivyo nataka nipongeze nyinyi viongozi katika ile mjadala tumekuwa nayo. Tumekuwa na kikao mingi nao viongozi wakiongozwa na governor, lakini mimi mwenyewe nimeridhika kwamba kuna mwangaza mbele ambaye ni mazuri ki upande wa maendeleo. Msiajilie hiyo. Mambo ya usalama, mwaka tumekuwa na tatizo. Tunashukuru Mungu maana shetani haipendi nyumba ambayo wanataka kuendelea mbele. Shetani inapenyea katikati. Karibu mwezi 3 iliyopita tulikuwa na hiyo shida kidogo. Lakini tunashukuru Mungu, tunasimama sisi wote leo tukisherekea jamhuri yetu tukisema haisuru, hata kama tulipoteza wachache, leo tunaweza simama sisi wote tukisema hakika tumeanza safari ya maridhiano, safari ya kuwa pamoja. Kwa hivyo nahimiza viongozi wote, wananchi, ile uwiano, ile miradi ya viongozi wa kukutana katika jamii na kuongea pamoja ikiwa kuna tatizo, msiache, msikubali kitu ambaye itafanya nyinyi mkosane. Maana hata wale walipigana siku ile ni walikuwa wandugu Waislamu, wana ibada, wanaabudu kwa msikiti moja. So kwa hivyo watu wote ni jamii moja. Ikiwa ni wewe ni jamii hii na ile ingine na mnaabudu katika msikiti moja, mnaomba Mungu moja tu, nyinyi ni watu moja. Kama ni kanisa ni hiyo tu. Kwa hivyo naomba ile amani iendelee, irejee. Your Excellency na senator na viongozi wengine, tunajua kuna tatizo ambaye sisi kama county security team tunaendelea na tunapasha nyinyi ile mahali ambaye tunahitaji nyinyi for policy, kwa mambo ya kuongelesha wananchi tutaeleza nyinyi. Najua kina zingine hatutataja hapa mbele ya wazi kwa wananchi, lakini zingine tutapasha nyinyi so that mkikutana peke yenu kama viongozi muna fine tune na kurekebisha.